ODM.
Inawezekana.
ODM.
Inawezekana na Raila Amolo Odinga.
Leo hii tumekusanyika hapa kumkaribisha katika chama chetu cha ODM Mheshimiwa Titus Khamala. Tuko hapa viongozi wa mawodi sita, machairman, youth leaders na women leaders wote. Tumekusanyika hapa kuleta Mheshimiwa Titus Khamala kwa nyumba yetu kubwa. Vile mnajua ODM is a national house, nyumba ambayo inatamaniwa na watu wengi, na kwa hivyo sisi tunakaribisha kila mtu. Ndio kwa maana tuko hapa kumkaribisha Titus Khamala awe kama patron wetu, na tumeamua sisi wote kama machairman kwamba kuanzia leo Mheshimiwa Titus Khamala ndio patron wa chama cha ODM hapa Lurambi, kwa maana sisi tumekuwa kama mayatima, baba yetu ni kama alikufa na hakuna yule mtu ambaye alikuwa anatulinda. Leo hii tumepata mama ametembea tembea akapata baba, na huyu baba ni Titus Khamala. Kwa hivyo sisi kama watoto wa mama na mama ndio ODM, tunasema Mheshimiwa Titus, wewe ndio baba yetu, kuja kwa chama karibu na utulinde, na sisi tutakuunga mkono.
Kwa majina naitwa Susan Omondi, nikawa kiongozi ya wamama eneo bunge wa Lurambi. Nasema hivi sasa leo hii sisi tuna furaha sana kupata Mheshimiwa Bishop Titus Khamala. Tumemtamani kwa muda mrefu akuje Lurambi tufanye kazi na yeye, lakini nasema Mungu amesikia wito wetu na ametuletea Mheshimiwa Bishop Titus Khamala. Bishop Mheshimiwa Titus Khamala, tumekukaribisha Lurambi constituency kwa chama cha ODM. Vile leo tuko hapa, tumekongamana hapa sisi wote viongozi wa Lurambi sub county na viongozi wa wards zote. Lurambi sub county inakuwa na wards sita. Hizo wards sita imewakilishwa hapa leo na wako hapa wote wanakaribisha Mheshimiwa Titus Khamala kwa chama chetu cha ODM. Mnaonanga Mheshimiwa Khamala amependa kujibingiria chini. Nasema hivi sasa saa hii tunataka kwanza kujibingiria na yeye kwanzia leo.
Khamala power. Power. Lurambi power. Power. Mimi kwa majina naitwa Mama Jamila Ngere. Mimi ndio mwenyekiti wa mama wote wa ODM Kakamega County. Nina furaha sana kama mama kupata kizazi changu kimenipatia kizao cha mtoto ambao ana nguvu, ambao ninajua atakuja kuniridhi. Sisi kama Walurambi tumefurahi sana kwa Mheshimiwa Titus Khamala kukuja kwa chama cha ODM, na watu wajue chama cha ODM ni tsunami. Kama mzazi ukizaa watoto, hawa watoto wako mwenyewe unaangalia ni gani mwenye anaweza kwenda kutuma maji, ni gani mwenye anaweza kwenda kutuma kuchuna kuni, ni gani mwenye anaweza kutetea. Kwa hivyo kama sisi wa Lurambi, mimi kama mama ninafurahi sana kukuwa na mtoto wangu Khamala, tunamkaribisha kwa nyumba yetu. Mheshimiwa, karibu. Na sisi wana Lurambi tunasema our Khamala our business.
Yes.
Khamala our business. Mheshimiwa Khamala, kuja. Sisi wenyewe wana Lurambi wamekuambia tutakubeba kwa mgongo. Tutakubeba kwa mgongo usaidie baba. Na watu wote ambao watakuwa karibu na wewe utawatambua kama viongozi wako, kwa sababu sisi wana ODM hatuna ubaguzi. Sawa sawa. Kwa hivyo wana Lurambi na watu wote ambao wanasikia Mheshimiwa Khamala, kama mimi kama mama namkaribisha rasmi kwa chama cha ODM, na kutoka leo wenye kusema menye menye wakome, Khamala ndio mbunge wa Lurambi, na wanasema if you can't beat them you join them. Karibu.
ODM.
Inawezekana na Raila Amolo Odinga.
Asanteni sana. Mimi naitwa Joseph Oyolo, chairman ya ODM Lurambi hapa. Mimi leo niko na furaha sana sana kwa kupata candidate wangu wa ODM ambaye ni Khamala, Bishop Khamala, mbunge wetu wa Lurambi, kwa sababu tumekuwa ODM hapa tumekuwa ni kama yatima. Tumekuwa na candidate wale wako daldal, wale ambao hawasikii, hawajulikani wanaenda mbele ama wanarudi nyuma. Sasa kama kiongozi nilikuwa na wasiwasi kubwa sana. Sasa leo nimepata kiongozi ule ambaye niko naye na uhakika ya kwamba tutapata ubunge hapa Lurambi kama ODM.
Kwa hivyo mimi nasema kwa sababu last time tumekuwa na mkutano mkaweza kuniuliza maswali ya kwamba Khamala ako ODM ama ako chama gani. Kwa sababu nilikuwa sijapewa kirasmi, nikasema ya kwamba sijui. Lakini leo hii nasema ya kwamba nimeleta Khamala kwa sababu nimepewa kirasmi na niko na yeye hapa. Kwa hivyo niko na uhakika ya kwamba huyu ni candidate wangu wa ODM. Kwa hivyo Khamala, karibu sana. Namkaribisha katika chama cha ODM. Na hii chama cha ODM vile tunawaambia kila mara, mambo ya nomination itakuwa free and fair. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, mtu yote mwenye anataka kukuja amekaribishwa, hakuna wasiwasi, hakuna ufisadi. Asante.
Basi wana ODM officials katika Lurambi, nimesimama hapa kwa furaha tele siku ya leo kuweza kutoa hotuba yangu kwa sababu kumekuwa na speculation. Watu wamekuwa wakishindwa Bishop baada ya NDC ya ANC alienda wapi? Na mimi nikiwa bishop na kiongozi ambaye nimekomaa kwa miaka, nataka niwaambie mimi sitazungumza mambo yoyote kuhusu Mheshimiwa Musalia Mudavadi ama chama cha ANC. Nitawazungumzia ile safari yenye ninaenda. Sitawazungumzia kwenye nimetoka.
Hapo.
Kwa sababu yenye imetoka ni historia na hiyo kitabu imefungwa. Na kuna watu ambao wananizungumzia asifu mimi nilikuwa mfanyakazi wao. Mimi nataka niwaambie hivi, vyama zinabadilishwa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianza na KANU, akatoka KANU akaingia TNA. Kwanza aliingia kolabo na PNU, akaingia TNA, sasa yako Jubilee. Mheshimiwa William Ruto alianza na KANU, akatoka KANU akaenda ODM, akatoka ODM akaenda URP, sasa yako Jubilee, ameingia UDA. Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi alianza na KANU, akaingia LDP kidogo, akarudi KANU, kutoka hapo akaenda ODM, akaingia UDF, saa hii ako ANC. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alianza na Ford, akatoka Ford akaingia Ford Kenya, akaingia NDP, kutoka hapo akaingia KANU, kutoka hapo akaingia ODM, mpaka saa hii mahali ako. Nimewaambia historia ya vigogo wa Kwa nini wewe unafikiria kwamba nitakaa tu mahali niliogea?
Wa siasa. Kuna.
Wewe achana na mimi.
Ndio.
I have a right as a Kenyan kwenda mahali nataka.
Yes. Yes.
Na mimi nimeangalia chama cha ODM, nimekubaliana nacho na nimepima, kwa sababu hata mimi huwa ninaomba.
Ndio. Yes.
Katika maombi naona mzee ni wakati wake. Na kama ni wakati wake na ni mzee wetu na amepigana na amefanya kazi miaka mingi, shida ni nini kumreward miaka 5 afanyie Kenya kazi yenye anataka kufanya, alafu Kenya isonge mbele.
Hivyo.
Kwa hivyo mimi nataka niambie watu wa Lurambi, yule unauliza kwamba oh, Bishop aliuliza nani ndio akahama. Nilipoingia ANC nilikuuliza?
Hakuna.
Nilipoingia UDF nilikuuliza?
Hakuna.
Mimi ni kiongozi.
Yes.
Na kiongozi ni yule anaonyesha watu mahali pa Siwezi kuwa bwana wa boma tena narudi kwa bibi.
Kwenda.
Hii boma unaona namna gani? Hii boma unaona namna gani? Hapana.
Hapana.
Ukiwa bwana wa boma unasema tunalenga hapa.
Hapa.
Huyu mtoto ataenda college mahali fulani.
Fulani.
So wale ambao mna matusi nyingi, inaonekana you are very desperate.
Yes.
Wale ambao mnanitukana, oh, alisema tuhanda kushibungui. Na mjue ya kwamba mimi sio mwenye nimetoa shibungui. Kuna wale wametoa. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Wale walitoa shibungui Kenya na wajua.
Inawajua.
So leave me alone, do your business. I will never badmouth you. Wale ambao wanazungumza wazungumze. Saa hii my business ni kuamsha ODM katika Kakamega, kuhakikisha kwamba chama kinashika nguvu. Tupeane viongozi wachaguliwe, na baba anaposhinda serikali nisikuwe na aibu ya kusema kura ulileta ngapi.
Ndio.
Hapana. Nataka baba hapa Lurambi, hata kama inawezekana 60,000 70,000 apate Ndio nimwambie mzee, tulikupa hii kura, nataka stima.
Ndio. zote. Yes.
Tulikupa hii kura, nataka nomination ya hawa mama wawekwe.
Yes.
Nataka hao vijana wawekwe.
Yes.
Kwa hivyo business yetu saa hii ni ODM.
Na leo nimekutana na wale ambao ndio vigogo ambao wanashikilia hapa Lurambi.
Ndio.
Na tumezungumza nao, tumekubaliana na tunangoja Baba Raila Amolo Odinga atoke safarini, atakuwa anakuja hapa Shibuli kufanya public endorsement na kunishika mkono.
Yeah.
Na mnajua katika sheria ya vyama katika chama cha ODM kuna nomination inafanywa mara nne. Kuna wanaweza fanya na delegates ama universal suffrage.
Yes.
Ama kama sio hivyo kuna ile inaitwa consensus. Ile governor alikuwa anazungumzia, committee itatengenezwa ya watu kuzungumzana ama polling ya kuonyesha umaarufu ni nani.
Yes.
Na kitambo nikae na tufikie hapa mpaka kuna jambo. Mimi ndio candidate.
Yes.
Mimi ndio candidate.
We know that.
Na mimi niko na hawa, mimi nataka kuwafanyia kazi.
Ndio.
Nataka kuwabeba wajisikie, wajue wako na patron. Tuweke maofisi kwa kila mahali.
Ndio.
Tufungue offices.
Yes.
So hayo ndio mambo ambayo tuko nayo na tunataka kuambia wana Lurambi tuwe na amani. Na yule ambaye anasema kwa nini bishop ametoka nini, wewe wahesabu au wabunge wote ambao wamechaguliwa mara pili, hakuna mjumbe amechaguliwa the same party.
Hakuna.
Wewe angalia hata hapo Washiali alianza na ODM akaingia UDF, ameingia Jubilee, ako Yuda. Enda hapa kwa Shinali, alianza na UDF ako Jubilee. Enda Wangwe, alianza na UDF ako Jubilee, tena ameingia kwa chungwa hapa.
Ndio.
Kila mtu msimu wa siasa mpaka ajipange, atafute Google Map yake.
Yes.
So leave me alone. Leave me alone, just leave me alone. Wengine wanasema eti mahali bishop ameenda atakaangwa. Ukiniangalia mimi ni mtu wa kukaangwa kweli? Mimi ni kukaanga ama wewe ni kaanga?
Hapangwangi.
Wafuasi wangu, let us not have hiyo shida za kusema ni oh, alishort changed. Hakuna kitambo tufike hapa, mipango imepangwa na hawa ndio meza, hawa ndio wenyewe. Wacha Nairobi Orange House, hawa ndio wenye chama na wamenileta hapa. Kwa hivyo mambo ya kuwa na wasiwasi kwa wananchi wa Lurambi eti nitafanywa namna gani, tuondoe hiyo wasiwasi. Tuko kwa chama, na mimi ninaomba wale wanaamini Bishop, wale wanaamini katika sera yangu, waniunge mkono, tujenge hii chama ili wakati mzee anakaa kwa kiti niwe na say ya kuenda Ikulu na kuitisha vitu zenu.
Yes.